Maneno haya ni maneno makubwa, lakini kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu ni BAKWATA pekee ambayo imetoa uwanachama wa moja kwa moja kwa kila Muislamu wa Tanzania. Huku kwenye BAKWATA hakuna haja ya kujaza fomu na kulipa ada ili uwe mwanachama. Taasisi nyingine zote wana kipengele cha uwanachama. Ukitaka uombe, wakikukubali unaingia, wakikukataa huna namna ya kuingia. Lakini ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kiingilio chako ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni taasisi pekee ambayo milango yake imewafungulia Waislamu wote wa Tanzania. Lakini ni taasisi pekee ambayo uongozi wake kwa asilimia kubwa, ukiacha wale wanaoteuliwa, unatokana na uchaguzi wa Waislamu wenyewe. Baraza linaanzia msikitini na wanaotakiwa kushiriki kwenye mkutano mkuu wa msikiti ni Waislamu wote wanaoishi na kuswali katika eneo la msikiti. Ndiyo katiba yetu inavyosema. Kwa hivyo uongozi wa BAKWATA unatengenezwa kutoka ngazi ya msikiti, na katiba imetoa fursa wote wanaoishi na kuswali katika eneo la msikiti ndio wajumbe wa mkutano mkuu wa msikiti. Na kutokea hapo unapata uongozi wa kata ambao ni mtaa wa kibaraza, unapata uongozi wa wilaya kwa njia ya uwakilishi, unapata uongozi wa mkoa kwa njia ya uwakilishi, unapata uongozi wa taifa. Na ndio maana leo hapa tunao viongozi watatu kutoka kila wilaya: mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, shekhe wa wilaya, katibu wa wilaya. Kila wilaya Tanzania bara yupo hapa. Lakini tuna viongozi wanne kutoka kila mkoa: shekhe wa mkoa, mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa, katibu wa mkoa na mjumbe wa halmashauri kuu aliyechaguliwa na mkutano mkuu wa mkoa. Mbali ya wajumbe wengine wa halmashauri kuu walioteuliwa, baraza la ulama na wadhamini na wengineo. Hakuna chombo chenye utaratibu wa kupata viongozi wake katika sura kama hii miongoni mwa taasisi za Kiislamu hapa nchini. Unaweza kuona sisi ikiwa na jina kubwa, lakini ukiangalia wenye taasisi wako sita na huna ruhusa ya kuingia. Naunga mkono kwa nini Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema BAKWATA sisi Waislamu wa Tanzania ndiyo chombo chetu, kwa sababu BAKWATA imetukubali sote isipokuwa man aba, yule aliyekataa mwenyewe.